Yes, kwa wale mnanitizama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo ndio safari yangu na ya mwisho na huyu jamaa, lakini tutaendelea tu kumsupport the Tree Man mwenye alikuwa anaishi juu ya mti, na nataka kushukuru Sialkot. Sialkot ni hii showroom iko hapa Ngong Road. Wameamua kumchukua wampatie kazi, na nimemleta, na huyu ndio representative wa CEO, anaenda kumpokea kisha wampatie kazi wauze magari ndio apate mshahara.
Mm.
So we jamaa, unaambia nini Wakenya? Sababu Wakenya wamesimama naye sana.
Naambia Wakenya kitu ya kwanza, nimeshukuru sana kwa ile mmeweza kunishika mkono. Nimeweza kutoka kwenye life ya juu ya miti, nimeweza kurejelea kwenye life ya ndani ya nyumba. Na angalia sasa ndio tumeanza tena life mpya ya kuweza kuanza kilife, ndio tuinuane na watu kutoka nje. Angalia Mheshimiwa Bwana Geoffrey Mosiria ameweza shikilia watu kutoka mbalimbali ili tuweze kuona jinsi tunaweza jiendeleza kimaisha.
Sasa unaweza uza magari?
Naweza, naweza, naweza.
Eh? Hebu tuambie mfano, hebu tuonyeshe. Wacha kwanza CEO, yani representative, unasema nini? Why did you guys choose to take this person?
No, I think it's everyone's right to give them opportunity.
To work.
So, yes, to work.
So he can work here at your showroom To help you in doing sales so that he earns something, so that he gets food for his stomach.
Yes. Yes, yes, of course.
So Tree Man, hebu tuonyeshe gari ndio ile ile gari gani ile? Changamka, hii ni gari gani?
Ya mwisho ni ya yeah?
Hmm?
Sijui majina, labda ndio nianze kujua jina ya magari polepole.
Utajua jina. Eh, hii imeandikwa
Ndio nimeanza
I
Sialkot Motors.
Sialkot Motors.
will teach him. I will teach him.
You'll teach him.
Yes.
So utafunzwa kazi ya kuuza magari. Eh?
Yeah. Niko tayari, niko tayari.
Na pia with the time wakipata uko active watakufunza hata kuendesha gari.
Ndio hivyo.
Really.
Eh? Ukuwe driver.
Ningependa zaidi zaidi, kwanza ningependa hiyo kazi ya driver, ndio hata mimi nikuwe nikichukua mheshimiwa ofisi na kumrudisha.
Eh.
Kitu ya kwanza nataka nikishajua kuendesha gari siku moja
Sasa unataka uache hii kazi tena uende ingine. Eh, uko unanibeba na gari yako.
nikiwa na yangu sasa nikupeleka outing pia kidogo.
Eh.
Eh.
Anyway, mi nashukuru Sialkot wako hapa Ngong Road kwa kuchukua ujamaa na ni mzigo umeniondolea kwa sababu Wakenya wengi wamekuwa wakitizama na Wakenya ndio jamaa aweze kupata mshahara yake. Mtembee Sialkot hapa Momba, hapa Jogoo Road, yani Ngong Road. Hapa Ngong Road mkanunue magari ili huyu Tree Man aweze kupata chakula.
Ngong Road.
So ukitaka gari sasa ambia watu wakuja wanunue gari.
Ninge
Anza.